Kuwaka uso bwana, moto umeanza kuwaka kuanzia saa 7. Sisi tunakuja saa 9 hapo tunakuta soko lote lishaungua, lishashika moto. Kwa hivyo unavyoona uso bwana, kuna mtu yoyote uso aliyeokoa mali. Na kama kuokoa mtu kuokoa mbili tatu au uso bwana, yani za kawaida sana, lakini mali zote zimeteketea. Unaona, kwa sababu wengi sana unaona hivi uso bwana, wengi wamekuja asubuhi. Usiku hakuna mtu aliyekuja uso, tunakuja hivi wanakuja hivi, fire wenyewe wamechelewa, wanakuja hapa uso bwana, sijui walikuwa hana maji si vipi, wanakuta soko lote likaribia uso wana asilimia 75 lishaungua. Asilimia 25 tu ndio imebakia uso wana liishe. Unaona bwana, wanakuja wanaanza na nani uso, mara wanarudi nyuma, unaona maji yenyewe sijui hawana. Wanakuja wanaanza kuzima moto, tayari soko lishaungua kila kitu, yani kila kitu kishawaka moto. Kwa hivyo unavyotuona hivi tumepagawa, hatuelewi. Yani hatuelewi tutafanyaje. Maana haya ni majanga uso, yani majanga hayaelezeki.
Kwa sababu tumekuja, yani tunataka kuingia si wenyewe tuanze kujitetea kuhusu mali zetu, tunakuta kila kitu tunawekwa nje ya uwanja.
Tutaanzia wapi?
Umeona? Na hatujui si tutaanzia wapi au tutashika wapi. Kama hivi unavyoona soko lilivyoungua. Ina maana sisi hatujui, tumeshakuwa kama yatima hapa.
Yatima, yani yatima.
Umeona?
Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka, kama hali halisi unavyoiona yani. Yaani hatuna jinsi, maana tumepigiwa simu na wengine wa jirani hapa kwenye saa 9 saa 10. Huku tunakuja tuseme tuwai, wengine tumekodi mipikipiki, lakini kufika hapa kaka, hapa tamaniki yani. Hakuna pa kuingilia na soko lilivyo na gari zinaishia barabarani, hakuna chochote kilichofanyika hiyo asubuhi. Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka yangu. Huyo mama atuangalie naye kwa jicho lingine, sisi wafanya biashara kaka. Atuangalie kwa jicho lingine sana Mama Samia. Hatuna hata tunachotegemea na tuna familia zetu kaka. Inatia uchungu kaka.
Jinsi gani tutavyolipa? Yaani atusaidie, hatuna cha kutoa chochote, kila kitu kimeisha. Yaani tunaanza, hatuna popote, wengine tuna mikopo. Tutaanza kuishi vipi? Hatuna hata shilingi 10, soko limeteketea lote. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu atusaidie sisi tunafanya biashara humu Mchimako, Karume, Mchikichini, hatuna kitu. Hatuone, tuna huruma, tuna mikopo, tunasomesha, tutaanza wapi?